Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kabla ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na afya na kutuafikisha katika hii siku maalum ambayo imetengwa. Lakini pia niwashukuru viongozi kwa mwaliko, japo mwaliko katika upande wangu ulikuwa ni wa ghafla, ila nashukuru kwa sababu pia ya hizi shughuli zetu tunazifahamu. Pengine tunaweza tukawa tumezongwa na mambo mengi, tukawa tunasahau baadhi ya vitu ambavyo tulitarajia kuvifanya, ila kikubwa jambo limefanyika. Kwa majina yangu mimi naitwa Mhoja Kabadi, ni amiri mstaafu wa Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania, TAMSYA. Sitokuwa na mengi sana kuzungumza, na imani kubwa mengi yameshazungumzwa. Ilikuwa nizungumze mada, lakini kutokana na muda na wakati umetutupa mkono sana. Lakini pia niombe radhi kwa kuchelewa kwa namna moja ama nyingine. Kidogo nilikuwa na shughuli zingine za kijamii mapema leo asubuhi, ndio maana nikawa nimechelewa kufika hapa. Kitu ambacho mimi ni plani kukizungumza leo, baada ya mengi kuwa yamezungumzwa kuhusiana na hijabu, zimeelezwa mada kadhaa, lakini pia historia kadhaa kutokana na hijabu. Vice Amiri hapa akazungumza vitu vingi. Dhondo wa kwanza katika kuingia kwangu nilikuwa nimemsikia yeye. Kitu ambacho tunapaswa kukifahamu kwamba mengi ambayo yamezungumziwa kuhusiana na hijabu ibaki sasa upande wetu, kwa sababu hijab huwa zinabadilika kutokana na level mbalimbali za elimu. Leo hii uko primary, ukifika sekondari unabadilisha mfumo wa uvaaji wa hijabu. Ukifika level ya advance unabadilisha vile vile. Ukifika chuo kikuu na penyewe unabadilisha. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunapaswa tukizingatie ni ku maintain uvaaji sahihi wa hijabu. Tutaelekezwa mambo mengi ama tumeelekezwa mambo mengi, tumejifunza vitu vingi, tumesoma vitabu vingi kuhusiana na hijabu, lakini sasa ibaki kwetu sisi namna ipi ya kumaintain hijabu sahihi. Kitu ambacho nilipaswa au nilipenda nikigusie leo kuhusiana na hii program, tumekuwa tukiifanya miaka yote. Kila mwaka tuna maadhimisho ya Hijab Day. Kila mwaka tuna maadhimisho ya Hijab Day, lakini kuna kuwepo na activities mbalimbali ama shughuli za kufanyika katika hiyo siku maalum ya hijab au siku ya kuadhimishwa kwa hijab. Mara nyingi wapo ambao tunaelimishana, tunahamasishana namna sahihi na nzuri ya kuweza kuivaa hijabu, na hijabu ipi ya kisheria na hijabu ipi inastahili kutokana na mazingira mbalimbali ambayo tunafanyia kazi. Kwa kuliona hili, penda niwasilishie uongozi kuanzia makao makuu, bila shaka wapo mikoa, wilaya pamoja na matawi yake. Changamoto zinazowakumba wanafunzi ama vijana wengi au akina mama wengi zipo, tunazifahamu, na wengine wanatufikishia maofisini kwa changamoto kadhaa ambazo zinawaface. Pengine hana uwezo wa kununua hiyo hijab. Kitu ambacho tulipaswa tukifanya, tungeanzisha mfuko maalum wa hijab ambao tunaweza tukawaita kwamba tuwavishe, yaani mfuko wa tuwavishe, haijalishi tuwavishe nini, ila kikubwa ni tuwavishe. Huu mfuko utakaokuwa tumeuinitiate Unaweza ukatatua changamoto nyingi ambazo zinawakumba wenzetu. Unakuta kuna wanafunzi wanatamani kuivaa hijabu lakini hana uwezo wa kuinunua hijabu. Na wengine tumefanya ziara kadhaa, wengine tumefundisha baadhi ya maeneo, unakuta unafundisha vijana wengine hawana hijabu. Ukimuuliza kwa nini huna hijabu, anakwambia mimi sina uwezo wa kununua hijabu. Na kweli ukimtizama, ukimfuatilia katika mazingira yake, ni kweli kabisa kwamba hana uwezo wa kununua baadhi ya mavazi ambayo atamstiri. Kwa hiyo tungeinitiate mfuko kwa kufahamu kwamba hii program au hii event tunaifanya kila mwaka, tunakuwa na target kwamba mwaka unaofuata tunakusudia aidha taifa zima tuwavishe wanafunzi kadhaa au vijana kadhaa. Mkoa fulani tuna target tuwavishe wanafunzi au vijana kadhaa. Huu mfuko utakapokuwa tumeinitiate utakuwa unachangiwa na wanachama wenyewe katika vikao vyetu, katika programu zetu mbalimbali ambazo tutakuwa tuna anzisha harambee ya kuchangia huu mfuko. Baada ya kuwa tuna huu mfuko, vijana ambao watakuwa wanapata changamoto aidha kupitia matawi, majina yao na changamoto zao zitawasilishwa kwa uongozi wa ngazi husika, na ngazi husika pengine ni shule ya sekondari au shule ya msingi au chuo, vyovyote itakapokuwa. In case watashindwa wao kuwa maintain wale, itabidi wahamishe ngazi, labda wapeleke kwa ngazi ya wilaya. Wilaya akishindwa mkoa, mkoa akishindwa makao makuu. Vile vile makao makuu tuna uwezo pia wa kuanzisha mfuko wa Tuwasomeshe. Nazungumza haya kwa sababu gani? Jana wakati naulizia hii program, katibu wa mkoa alinifikishia taarifa kwamba kwa sababu jana nilikuwa na program ya kwenda kununua uniform za kwenda kuwavisha watoto yatima, akawa amenifikishia taarifa kwamba kuna kijana ana changamoto tangu mwaka uanze, alipaswa kuanza form 1, lakini mpaka sasa hivi hana uniform, hana madaftari. Na tumefanya jitihada, tumeweza kumshonea uniform, lakini kuna baadhi ya mahitaji yanahitajika, tumekwama. What if tungekuwepo na huu mfuko, huyu kijana angeweza kwenda shule, si ndio? Huu mfuko tunaweza tukawa tuna uraise kwa kupitia aidha vikao vyetu. Kuna vikao ambavyo wakati mwingine tunavifanya vinakuwa vina gharama kadhaa. Sasa katika hiyo gharama tunapaswa tuwa tunachukua asilimia kadhaa ya kuweza contribute katika mfuko ili uweze kuwa mkubwa utakaokuwa unasaidia. Bila kupoteza muda katika hili, nadhani viongozi wangu wa mkoa na taifa tutaona namna ipi ya kuweza kukaa pamoja na kustrategy baadhi ya mikakati ya kuweza kuanzisha mfuko, kwa sababu leo hii kwa mkoa wa Dar es Salaam ulivyo na wanajumuiya kwa ujumla, tulipaswa tuvishe almost wanafunzi 500 plus, lakini pengine leo hii hata 100 hatujawafikia. Sijafahamu kitaifa na huko baadhi ya maeneo leo hii tumefika sisi, na pengine tuliofika hatuna changamoto hizo, ila tunawafahamu wenye changamoto hizo. Ilipaswa katika program kama hizi ama katika event kama hizi tuwalete, bwana, mimi na vijana kadhaa wana changamoto hizo, wakipatiwa hijabu watakuwa ni wenye kufurahika na kujumuika na wenzako katika masuala kadhaa.
Mfuko wa Tuwasomeshe huu tunaweza tukaanzisha kwa level ya makao makuu, kwa sababu nimekuwa ni muda mrefu hizi changamoto zimekuwa zikituface, kuletwa kwa mahitajio ama maombi ya wanaohitaji kusomeshwa kwa level mbalimbali za elimu. Sasa unakuta mfuko wa makao makuu hauwatoshi. What if tungekuwepo na mfuko ambao ni maalum kwa ajili ya kuwasupport wenzetu? Tunawezaje sasa ku maintain? Ni katika contribute kwa level mbalimbali, maybe at least kila branch ya organization, kila branch ya TAMSYA, shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu, kuwepo na percentage ambayo tutakuwa tunaichangia. Baada ya kuwa tumekusanya makusanyo yetu, nafahamu kwamba katika matawini kwetu kule tuna mfuko maalum wa kuendesha zile shughuli zetu. Kwa hiyo katika ule mfuko iwe inachukuliwa percent fulani kwa ajili ya kucontribute katika mfuko wa Tuwasomeshe. Amefika hana uniform, hana hijabu, hana nini, lakini pia anahitaji kusomeshwa. Level ya mkoa ana uwezo wa kumvisha, lakini pengine wanashindwa kumsomesha. Level ya taifa wana uwezo wa kumsomesha. Kwa hiyo ya kwangu yalikuwa ni hayo, kutokana na experience ambayo nimeweza kuipata kwa muda ambao nimeweza kufanya majukumu ya jumuiya mpaka nilipofikia hatua hii. Tupo tayari kusapoti kwa kila hatua, kwa sababu tunatamani kila mmoja wetu at least awe na furaha, na ukiwa na furaha basi itakuwa ni aula zaidi kwako kuweza kuyafikia malengo yako. Lakini binafsi nitajitahidi kutoa mchango wangu kwa ajili ya kuwavisha angalau watoto 9. Nitawavisha kuanzia ngazi ya taifa, lakini katika mchango wangu. Lakini pia nipata invitation mkoani Geita. Kwa hiyo nitavisha watatu watakao kuwa wamependekezwa na makao makuu. Nitavisha watatu watakao kuwa wamependekezwa na mkoa, na nitavisha watatu watakaopendekezwa na mkoa wa Geita. Na mchango wangu nitawasilisha kwa katiba taifa, yeye ataona namna ipi ya kudistribute. Lakini pia tuzidi kuwatafuta wadau, bado tuna potentiality kubwa ya wadau ambao wangeweza kutusapoti hizi changamoto sisi kwetu ikawa ni story. Vijana wengi sana ukizunguka maeneo kadhaa, si mjini, lakini ukifika maeneo ya nje na miji, wana changamoto nyingi sana. Sawa, wengine unaweza ukamkuta anasoma, lakini katika mazingira yake si mazuri sana, kimavazi na katika kila kitu. Lakini sisi kama viongozi tukiwa tunafanya brainstorming juu ya namna ipi tunaweza tukazitatua hizi changamoto, zipo ambazo tutaziondoa kabisa, ndogo ndogo zile. Najua hatuwezi kuzimaliza zote, lakini zitakuwepo kadhaa ambazo zitatupa ile image ya kwamba tunafikia wanajumuiya kwa ujumla. Lakini pia wanajumuiya tuwe ni mabalozi katika maeneo ambayo tunakuwa tunazungukia, tunapokuwa tunaishi, tunapokuwa tumetembelea, kufikisha taarifa za changamoto za wenzetu.